Sema.
Unajinyoa nini? Ndevu.
Eti
Malizia sasa, nilikuwa najua. Wewe ndio unasema nilikuwa najinyoa. Malizia sasa.
Tuambiane maana viwembe ndo hivyo hivyo, vitana ndo hivyo hivyo.
Hamna, si tuna sterilize.
Aha.
Yeah.
Unaweza ukawa unanyoa vitu vingine hapa ambavyo
Tunaosha na spirit then we sterilize it. Ah.
anaweza kanajua vitu vingine.
Le brother.
Hey, mambo vipi?
Ah, inakuwaje kaka?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
ya huyu jamaa sijamuona siku
Leta habari. Mambo yanasemaje?
Karibu bwana.
Hata mimi
nyingi sana.
I see.
Hey, mambo vipi?
sijamuona siku nyingi sana.
Uko poa?
Karibu bro, niko poa.
Inakuwaje?
Abu vipi?
Asante sana. Poa.
Karibu.
Mzima?
Safi, leta habari.
Mungu anasaidia.
Mambo yanasemaje?
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante, asante, asante.
Karibu kiti.
Kwema?
Kwema, leta habari.
Safi kabisa. Habari za siku nyingi.
Tuonani? Poa kabisa.
Eri ya mwaka mpya, mwaka 99, 2000, 2001.
Inabidi unipe nyingi, halafu happy birthday pia ziwe nyingi hapo katikati.
2005, 2006.
Hongera nyingi sana.
Vipi?
Pasaka pasaka na nini.
Tufanye nini kidogo?
Bana, inabidi unichonge tu sababu unajua masuala ya umeme haya.
Tunaweza tuka kidogo.
Mm.
Nikisema ninyoe kabisa nitashindwa kwenda ofisini.
Sema hapa.
Ukakatika katikati inakuwa issue.
Sema hapa sisi si ofisi hii haupatikaji umeme.
Au sio?
Waache wenyewe tu ukate kama wawila, sisi mambo yetu yataenda vizuri tu.
Sisi Lakini hapa inakuwa sawa. Basi nichonge tu kidogo.
Poa poa.
Yeah.
Uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Kazi zinaendaje ise?
Kazi iko poa.
Eh?
Yeah.
Muda gani sasa hivi unafanya kazi ambayo unafanya?
Miaka takriban 10 na kwa Radio One peke yake 16. Lakini kuna mwaka mmoja ambao nilianza sehemu nyingine kule Arusha.
16.
Kwa ukijumlisha inakuwa 17.
Eh. Wow.
Du.
Kikongwe.
Ulitegemea hata siku moja kwamba unaweza ukafanya kazi kwa kipindi hiko katika maisha yako? Kwanza kitu gani ambacho kilikuvutia kufanya hii kitu?
Yeah. Yeah, mimi ni utangazaji nilikuwa naupenda siku nyingi sana. Unajua mimi jina langu la nyumbani kabisa naitwa Mhando. Kwa hiyo wakati nakuwa watu walikuwa wananiita Tido Mhando.
Mhando. Wacha.
Alafu shule naitwa Aboubakar. Kwa hivyo wakati nakuwa pia watu walikuwa wananiita Aboubakar Liongo, unaona? Kwa hiyo ikawa imenipeleka kule na nilikuwa ni mfuatiliaji sana wa radio, nilikuwa msikilizaji mzuri wa radio na nikavutia.
Ulikuwa unapiga piga simu nini au?
Yeah, nimeshawahi, huwezi kuamini. Nishawahi kupiga simu kwenye kipindi ambacho nakifanya sasa hivi DJ Show.
Wacha.
Nikaongea, tuma salamu, nikatuma na vitu kama hivi.
Hii miwani ni ile miwani ambayo haitolewagi au naweza nikaendelea huku miwani iko hapo hapo?
Yeah. Hii haitolewi.
Wewe fanya mambo yako na mtoaje miwani yake. Unataka asituone hapa. Anze kuongea na Bikidude kule na Matumla.
Kama ataweza kumuona Bikidudu kule, maana kwamba anaweza kuona.
Hii haitolewi.
Anajua tu Bikidude yuko wapi. Unajua Bikidude anang'ara. Karibu bwana.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi katika kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba wewe ulianza kufanya kazi ukiwa mdogo sana.
Mdogo, miaka 17.
Miaka 17.
Yeah.
Wow.
17 tayari niko hewani.
Unanikumbusha kitu fulani hivi. But anyways, ilikuwaje siku ya kwanza uvoenda kazini afu unakutana na watu ambao ulikuwa unawapigia simu redioni au watu ambao ulikuwa ukiwasikiliza tu kwenye redio, na walikuchukulia vipi?
Hauwezi kuamini kwa sababu wakati naingia mwaka 99, nazungumzia wakati Nyerere bado yuko hai, 99 hiyo.
Mm.
Kwa kuna watu kama Charles Hilary, Julius Nyaisanga, Mikdad Mahmud, kina Masud Masud, unaona ma legend, watu wazito sana kwenye tasnia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilivyoingia pale uoga kwa sababu
Ulianza kutangaza siku ya kwanza au ilikuwaje?
ni siku ya kwanza kwa sababu wakati niko Arusha nilikuwa nafanya kazi na Rose Chitala kama unamkumbuka. Baadaye nilipokuja Radio One nilimkuta naye ameingia pale na kama mwezi mmoja miezi miwili.
Vizuri. Mm.
Kwa hivyo kipindi cha kwanza kabisa niliambiwa bwana kaa na huyu akuoneshe oneshe vitu fulani.
Kwa ajili kutumia mashine nini?
Ehe. Lakini sasa Rose ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na alikuwa ananijua.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaendelea na mitikasi yake mingine huko anazunguka kwenye makorido anamwacha sababu anajua nilimwacha studio ni mtu ninayemfahamu.
Sasa.
Aliingia Mikidadi kunikuta studio mwenyewe alishangaa sana. Sema muda wote huko mwenyewe, nikamwambia niko mwenyewe. Kwa hivyo haikuwa kitu kipya kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kule kule Arusha.
Mm. Okay.
Lakini Arusha kule ilikuwa so 100% kwamba mtangazaji, lakini kwamba najifunza funza, naingia studio kwa ajili ya kujifunza kidogo.
Okay.
Yeah, huh?
Na nataka tuzungumzie siku hizi kuna wimbi. Kuna wimbi la watu ambao wametoka Arusha kufanya vizuri sana katika industry, especially ya mziki ambayo sisi wote tunaifuatilia.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Lakini pia kuna swala la ukabila.
Yeah.
Sawa eh?
Uh-huh.
Inawezekana isiwe wa kiasi hiko, lakini inaonekana kwamba watu wa Arusha wana umoja sana.
Yeah.
Watu wa Arusha ni watu ambao sasa hizo wametawala game, afu inaonekana kama wanasapotiana sana wao kwa wao.
Uh-huh.
Naomba uniambie jinsi ambavyo wewe unaiona na jinsi ambavyo unaifikiria, na kama ulishawahi kufikiria hata siku moja kwamba inaweza ikawa ikafika huko ambako iko sasa hivi.
Yeah, ukizungumzia hata mimi siamini, imekuja kama ajabu kwa sababu hata kwa upande wa muziki kama ambavyo umezungumzia.
Mm.
Zamani ilikuwa tunawasikia watu kama kina GWM, tunawasikia watu fulani fulani kina GK, kina Kwanza Uni.
Mm-hmm. Kwanza unit.
Tunaona kwamba watu ambao wako Dar es Salaam wanafanya vizuri. Pale Arusha ilikuwa hakuna hata unaona mtu amerekodi wimbo mmoja tena kwa kutumia beat ya So Good ya Davina. Unashangaa, bwana huyu ni fulani kafanya hivi. Lakini baadaye ikaja ikabadilika, na kilichofanya muziki ule wa Arusha ukue zaidi ni kutokana pia na watangazaji. Ukiangalia hata watangazaji wengi sana, wengi hata kama hakukaa Arusha, sio hakuzaliwa Arusha, sio mtu wa Arusha, lakini amepita Arusha, amefanya kazi radio za Arusha.
Sasa.
Kwa hivyo nafikiri kwa hilo sasa unaona kama mimi nikiwa Radio One pale, mtu kutoka Arusha anakuwa hana uoga tena kunifuata kwa sababu ni mtu ambaye ananifahamu, anajua ni chalio wa mtaa. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwake kunifahamu na inakuwa rahisi mimi kumsupport kwa sababu ni watu ambao tumekuwa pamoja.
Yeah. Sasa hiyo inasemekana kwamba ni kama shida fulani hivi kwa watu wengine, kwa sababu inaonekana kama hivyo ambavyo umesema. Mimi sikutaka kusema mwanzo, lakini inavyoonekana ni kwamba watangazaji wengi kutoka Arusha wanasaidia wasanii wao kutoka Arusha ili wafanye vizuri.
Yeah. Okay.
Yeah, yani kuwasukuma zaidi kwa watu ili wawasikie. Kwa hiyo hii inafanya watu wengine wajione kama bwana mimi sio wa Arusha bwana.
Kama wanaachwa.
Kama wanatengwa hivi.
Kama wanaachwa. Si kweli kiasi hicho, kwa sababu pia kuna wanamuziki wengine wa hapa Dar. Kama kuna wasanii ambao mimi mpaka leo napiga nyimbo zao lakini hata kuwaona sijawahi kuwaona. Kwa hivyo kazi nzuri tu, kazi nzuri. Kwa hivyo hata kama Arusha ingekuwa kazi sio nzuri, hata ubebe vipi isingewezekana.
Okay.
Labda Arusha wanajitahidi kufanya kazi nzuri, ndio maana sasa hivi pia wana shine sana.
Hapo hapo uliposema kwamba kuna watu unawapigia nyimbo zao lakini huwajui. Nataka tuzungumzie rushwa kwenye game.
Aha.
Okay? Ni kitu ambacho kimekuwa kwa muda mrefu sana. Ingawa naamini saizi sio kama ilivyokuwa miaka ya katikati hapo kwamba DJ ama mtangazaji hawezi kupiga mziki wa mtu mpaka apewe hela.
Yeah, okay.
Hivi iko sana mpaka saizi Muba ama siku hizi imepungua pungua kidogo?
Wanaongea tu kwamba hicho kitu kimekufa lakini kiko chini, lakini kimepungua.
Watu bado wanafanya.
Okay.
Wanafanya sana hivyo vitu.
Hiyo iko vipi mshikaji wangu?
Tizama watu wengi ambao wanalia.
Ambao wana?
Ambao wanalialia kwamba oh, tunaombwa rushwa, tufanyie kazi zetu. Unakuta hawajiwezi hivyo. Lakini wako wengi ambao wanafanya kazi nzuri, lakini mimi nakwambia Mo Music basi nenda, mimi simjui. Sijai kuona hata picha yake.
Nani?
Mo Music, hata picha sijai kuona, lakini ni mtu ambaye nafanya kazi zake kwa sababu namjua na anafanya kazi vizuri.
Okay.
Kwa hivyo kazi ikiwa nzuri, hata usipotoa kitu chochote, hata ubaniwe vipi, kazi inapenya tu. Kwa hivyo wasanii waache kujiliza, wafanye kazi, wajitahidi, kazi yake itapigwa tu.
Turudi sasa kwenye utangazaji. Kuna ugumu gani kufanya kazi na watu ambao wamekuzidi umri kama mwenyewe ulivyosema, yani ulipata challenge gani?
Sio challenge, faida. Kwa sababu kufanya kazi na wale watu wanakuvuta kule juu, uwafuate juu, kwa sababu ukifanya kazi na mtu ambaye yuko down, atakupull down, atakuvuta chini.
Ehe.
Lakini ukifanya na ambaye yuko juu yako, atakuvuta juu.
Sasa.
Kwa hivyo mimi nashukuru. Nilivyoingia Radio One na nakiri sikuwa mkali kihivyo, lakini kuna watu ambao walisikiliza sauti wakaona huyu tukimtengeneza atakuwa vizuri. Kwa hivyo nikaingia pale, wewe imagine unafanya kazi na Julius Nyaisanga, unafanya kazi na Charles Hilary, lazima utakimbia. Hauwezi kwenda taratibu kwa sababu wenzako wako mbele, inabidi ukimbizane nao. Tofauti na ukifanya na watu ambao wako chini, na utakuwa una relax tu, unafanya kwa mazoea.
Unajua umefanya kwenye industry for 17 years sasa hivi.
Wanasema kwamba
Yeah.
Ambayo enzi hizo ilikuwa ni Radio 1. Radio 1 kwanza walikuwa wanarekodi nyimbo za watu na ITV.
Aha.
Kulikuwa hakuna wimbi za radio nyingi ambazo sasa hivi zipo.
Ambazo zipo sasa hivi.
Nataka tuanzie hapo. Unafikiri hizi redio zote nyingi nyingi zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba kila mtu anasaidia ni mtangazaji? Wanatengeneza, wanafikisha ujumbe inavyotakiwa au wamekuja wengi kwa kuharibu?
Unasema msafara wa mamba kenge hawakosekani.
kenge wapo.
Ehe, hawakosekani. Ukitizama pia kwenye industry ya utangazaji huku na DJ, wako wengi ambao wamevamia, wengi mno, ambao unaona kabisa kwamba ujamaa hoi, lakini ndio hivyo, hata lafudhi kwa watu L na R zinawashinda.
Hata lafudhi nini, matamshi ya maneno.
Yaani wako, kuna wengine wako hoi, lakini sasa utafanyaje? Huwezi ku
Ushawahi kumwambia mtu kitu kama hicho? Tuseme kama mtu amekuja pale kama ambavyo ulipokelewa mara ya kwanza, alafu mtu hafanyi vizuri, kwa sababu kuna story na kwa nazisikia kwamba mseme mwanafunzi ametoka chuo anataka kufanya kazi ya utangazaji, and then akiingia ndani tuseme labda ITV au Radio 1 ama Clouds ama wapi, akikutana na watu ambao wanafanya hizo kazi, wale watu ambao wanafanya hizo kazi wanakuwa kama asshole, sio watu ambao wanawapa nafasi labda unajua kumpa moyo nini.
Yeah. Aha. Yeah. Okay.
Watu wengine hiyo ndo tabia yao.
Yeah.
Niambie wewe, kuna umuhimu gani kwa mtu kupata Hali ngumu mara ya kwanza wakati anataka kufanya kitu ili kumfanya awe katika mstari. Yani is it necessary? Ni lazima mtu apitie kitu kigumu kidogo ili awe vizuri, ama kama kuna nafasi mtu
Kitu kigumu.
Au kama anajua yani mtu apewe tu.
tu apewe ili kama kuna lolote aendelee yeye mwenyewe?
Nikizungumza kwa upande wangu mimi, hata mimi wakati naanza sikupata ugumu wa aina yoyote.
Sasa
Nilikuta watu wakanipokea, kuna vitu ambavyo nilikuwa nakosea, wananidirect kwa uzuri, sio kwa unajua wakati mwingine ukianza uwezi wewe, la la la, wewe aye, una mdisappoint mtu, anaona kabisa kwamba huku unaweza ukamuondoa kabisa akahama.
kwenye reli ya
Ehe, akahama. Na nakumbuka hata mimi kuna wakati Chazilari kuna vitu fulani nilikuwa nafanya, akaniambia wewe nikisema kwa udogo wako, nikisema sasa hivi ni ku disturb sana sana sana, nitakuondoa. Yaani hata hii kazi ya utangazaji hutofanya tena, lakini mimi naamini unaiweza. Na nataka siku moja niwe nimekaa mahali na relax hivi, nasema huyu kijana ni mimi nilimtengeneza, nitakomaa na wewe.
Sasa
Kwa hivyo hata watu wengine ambao wako vizuri kwa sasa hivi wangefanya hivyo, wangefanya. Na kuna mtu mwingine ambaye mimi nilikuwa namkubali sana na napenda kumsikiliza, ingawa sasa hivi nasikia amekuwa boss, atangazi tena, lakini ningetamani aendelee kutangaza, Sebastian Maganga. Na mimi nilivyokutana naye tu mara kwanza nikamwambia, yani wewe ndio umenifanya mimi kuwa mtangazaji.
Seba was good, bro.
Kuacha hii kuitwa Tido Mhando, kuacha hii kuitwa Aboubakar Liongo, lakini mtu ambaye nilikuwa namsikiliza, naamka alfajiri kumsikiliza, yani naamka alfajiri kwa ajili ya kusikiliza redio ni Sebastian Maganga.
Aboubakar Liongo, eh?
Kwa hivyo na yeye nilivyomkuta, sikumkuta redio, tulipishana, lakini nilivyopata bahati ya kukutana naye nilimwambia, nikamwambia ni nilikuwa nakusikiliza sana na ni mtu ambaye umenisaidia.
Okay.
Nataka uniambie kitu kimoja. Sasa hivi kuna mwamko sana wa watangazaji wengi kufungua hizi, yani wengi tunaona wanafungua blog zao, yani wanafungua hizi kusema, yani wanajihusisha sana na social media. Yani kama labda wewe Aboubakar Sadiq utakuta labda Aboubakar Sadiq unakuwa una page zako za kufungua matangazo au nini. Unafikiri ni kila mtu sasa hivi amekuwa anaamkia kwenye huko, mtangazaji yoyote lazima naye sehemu yake ya matangazo, sijui nini nini, ni kitu ni kizuri zaidi, au unaona kuna kama mtu mwingine aweze anaweza akaacha akaendelea na kile kitu anachokifanya?
Kwa wale ambao wanaweza ni vizuri wakafanya. Tunaona blog ya Millard Ayo inafanya vizuri na watu wengi wanaitembelea, wanaitizama, lakini wako wengine ambao hawafanyi vizuri. Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzo, msafara wa mamba kenge hawakosekani.
Mtu anang'ang'ania tu.
Kwa hivyo unamuona mwenzako amefanya na unaona kwamba kwa nini na mimi sifanye, unakurupuka kufanya kitu ambacho ukijui. Ndo tunasikia habari za uzushi, mtu analazimisha tu ili mradi na yeye atoe habari, awe wa kwanza
Awemo.
Awemo tu na yeye.
kutoa yeye, lakini unakuta kuna wengine hawastahili.
Nataka nikuhamishe kidogo.
Back in the days. Yani hapo kwenye swala la Mungu. Ngoja nimalize. Back in the days mlikuwa na mob ya watangazaji ambao mlikuwa mnajiita kwa Fujo DJs,
Okay.
Yes.
kitu kama hicho. And crew yenu ilikuwa hot kweli.
Kabisa.
Then imeenda imeenda, ghafla siwasikii tena.
Okay.
Yani what happened? Nini kimepitia hapo katikati?
Ni mambo tu kuongezeka, ni kama Salama mwambie bwana, kwa nini uje ufanye tena Planet Bongo? Anakuwa kuna vitu vingine anataka kufanya, ingawa kuna watu wanatamani labda awepo bado na huku, lakini sasa huwezi kung'ang'ania sehemu moja. Kwa hivyo tulikuwa mimi, tulikuwa Majay, Dizo na watu wengine. Kwa hiyo unakuta tunakuwa kila mtu anapata kitu kingine cha kufanya, unakuta kile ambacho tulikuwa tunakifanya mwanzo kinaondoka. Ingawa kuna watu wanatamani bado tuendelee kufanya, lakini hatuwezi kubaki sehemu moja. Labda kama uko mbele tutakuja kuamua tu tunagusagusa tena kuwakumbusha watu, lakini ni lazima kuna vitu vichange kwa sababu haikuwa kampuni ina majengo ina nini, ni kitu tu organize.
Mi niko tofauti kidogo. Mi naamini kwamba we bado mdogo kwa sababu kwanza ni mwanaume na pili ni kwa sababu umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wanaona kwamba huyu jamaa mtu mzima.
Kwa muda mrefu. Yeah.
Lakini sidhani hata kama unafika miaka 30 Abu.
Nafika.
Anyway, tuachane na hiyo story. Kwa mwanaume miaka 30 ni kitu kidogo sana. Yaani ndo maisha ndo kwanza yanaanza.
Yeah. Yanaanza.
Nataka uniambie ukweli kabisa, ukiachana na kwamba vitu mengine, majukumu mengine nini. Niambie kitu gani kilitokea kati yako wewe na Majay?
Hakuna ambacho kilitokea. Na Majay mpaka leo ni mshikaji wangu, tunapigiana simu, tunaongea, tunacheka. Na sijui kwa nini watu wengi huwa wanajiuliza kuna nini kilitokea kati ya Abu na Majay. Majay mimi ni mchizi wangu, sijui kama kuna mtu anajua historia ya mimi na Majay.
Lakini yeye yani yeye amekuwa mkubwa zaidi kuliko wewe.
Long time.
Umeshanielewa? Anamiliki redio, alikuwa anamiliki club, mpaka saizi anamiliki bado club, ameihamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Kwa mimi hapa, Josh na Mbwene ni washikaji zangu, au sio?
Kama Josh na Ambwene wakiendelea zaidi katika maisha yao kuliko mimi, nataka nijue kitu gani kimetokea. Watu wanataka kujua kitu gani ambacho kimetokea.
Kimetokea.
Ndio hicho ambacho mimi nakuuliza. Kitu gani kimetokea? Mlipishana wapi? Wapi mliachana njia? Wewe ukabaki kuwa Radio 1 na ITV na yeye akabaki kwenda kufungua Maisha Club na kuandaa concert na mpaka saizi ana ma EFM na club.
Mi ninavyoamini hata Joseph Kusaga, Mengi walikuwa na washikaji zao zamani, lakini leo Kusaga ana Clouds, Mengi ana makampuni mengine. Si lazima kwamba ukiwa rafiki na mtu yeye akiwa na kitu fulani basi na wewe ni lazima uwe na kile kitu.
Uwe nacho.
Kuna kuachana. Kuna kuachana, lazima kuna sehemu ambayo mtafika. Ndio maana mwanzo mlivyoiulizia kwa Fujo DJ nikasema majukumu yameongezeka. Kuna watu wamechomoka, wamefanya mambo mengine. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kukua kimpango wake.
Okay.
Ndivyo ilivyotokea.
So haikusumbui ukiona kwamba mshikaji ameendelea zaidi, anafanya vitu vikubwa zaidi kuliko ambavyo wewe unafanya kwa mfano? Haikuumizi roho?
Hainiumizi, mimi nafurahi kwa sababu ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali, anapofanikiwa na mimi pia nafurahi kwa sababu najua mafanikio yake ni mafanikio yangu pia.
Okay.
Kama hakunisaidia leo au kuna mahali ambapo siko sawa, iko siku naweza nikawa siko sawa, basi najua kuna mahali ambapo kuna mtu wangu ambaye nimetoka naye mbali, naweza nikamwegemea.
Mbali, yeah. Okay.
Lakini kwa sababu sasa hivi bado still na uwezo wa kufanya vitu vyangu mwenyewe na mimi na struggle kivyangu. Lakini hata yeye kuna wakati anakupigia simu, sio lazima, unajua kumsaidia mtu sio lazima uchukue hela umpe au kuna wakati yeye Majei kitu anaweza kanipigia, bwana Abu, hivi kitu fulani ni hivi na hivi na hivi ni vipi, au naomba nisaidie kitu fulani.
Sasa.
Kwa hiyo bado tunapigiana simu, tunasaidiana, tuko vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie kwa muono wako. Mtu akiwa star, sawa, kama wewe ambavyo ulianza ukiwa na miaka 17 au kwa wasanii wa Bongo Flava, unaanza mdogo, baadaye unakuwa una jina kubwa and then mambo mengi yanatokea.
Yanatokea. Yeah.
Kuna umuhimu gani kwa mtu kuwa grounded, kwa mtu kuwa mtu huyo huyo toka siku ya kwanza alivyotoka mpaka siku ya mwisho ambayo tutaachana naye?
Okay.
Kuna umuhimu gani?
Kukua
Yaani
Kuwa humble, kuwa grounded, kuwa the same person. Tunajua mtu anaweza kawa akianza na kuwa anajua nini, alafu mpunga unavyozidi kwenda na jina linavyozidi kuwa kubwa, watu wanakuwa wanabadilika.
Wanabadilika, ya.
Unaweza ukashangaa huyu ndio yule ambaye nilikuwa namjua. Swali langu ni kwamba kuna umuhimu gani kwa mtu kubaki na tabia yake ile ile, au pengine aendelee kuwa humble kwa kipindi chote ambacho ameanza mpaka anapokuwa na jina kubwa?
Inatofautiana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ukivifanya vikakupa jina kubwa. Ulikuwa let's say nilikuwa ni mtu wa kukaa kijiweni na washikaji, kupiga nao story, au kulewa kunini, lakini kuna wakati unapata image fulani watu wanakujua, ni lazima ubadilike, ile haikwepeki. Lakini kuna vitu vingine huwezi kubadilika. Yaani kuna vitu unabadilika, lakini kuna vitu
Kuna vingine sasa tabia kabisa, na hisi ndio Salama anasema hiyo.
Sasa unangoja nikwambie, unapokuwa mimi nakaa na washikaji kila siku, oya oya mpaka saa za usiku nini na nini, baadaye nimekuja maisha yamebadilika, nimepata pesa, nimekuwa nitabadilika lazima. Na nitakapobadilika hamtanielewa kwamba nimebadilika kutokana na image nilionayo sasa hivi. Mtataka bado tuendelee kushinda vijiweni, tuendelee kupiga story wakati mimi huko tayari nimetoka. Kwa hivyo kubadilika, kuna baadhi ya vitu lazima ubadilike na kuna baadhi inabidi tu uwe yule yule.
Sasa.
Yeah.
Okay. Kama vitu gani ambavyo ni lazima ubadilike? Kwenda baa, kukaa na washikaji zako, kutoka kukaa maskani.
Au kushinda nyumbani umelala.
Kwa sababu huwezi kushinda nyumbani umelala, kama mitikasi imeongezeka lazima utakuwa busy. Huwezi kwenda baa muda wote kwa sababu labda unahitajika ulale mapema, kesho uamkie kwenye kazi fulani. Kwa hivyo lazima hivyo vitu vibadilike.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie industry kwa ujumla. Bongo Flava jinsi ambavyo ilianza mwaka 99 ambako wakati umeanza kufanya kazi.
Yeah.
Nazungumzia span yako na mpaka sasa hivi 2015. Vitu gani ambavyo unahisi vimebadilika kwenye game kwa uzuri na vitu gani ambavyo unahisi vimebadilika kwenye game kwa ubaya?
Tuanzie ubaya.
Okay.
Ubaya ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao ukiwatazama unaona wana pesa nyingi, wana maisha mazuri, wana magari makali, wana nyumba nzuri. Hii inawaharibu wale ambao wako mashuleni. Wanaona kwamba kumbe kwenye muziki kunalipa kiasi hichi. Anakurupuka, anaacha masomo, anaacha concentrate na vitu vingine ambavyo labda ana uwezo navyo, anakimbilia kwenye muziki. Mambo anakuja kukutana nayo ni tofauti.
Hiyo ni shida ya nani? Whose fault is it?
Huyu ambaye ana nani, msanii ambaye anakurupuka,
Msanii. Kwa
Yaani ambaye ameacha shule kwenda kufuata kitu ambacho
ambaye ameacha shule, huo ndo ubaya,
Okay,
hakimfiti.
ambacho kitu ambacho hakimfiti, ili tu awe kama fulani ambaye ana magari na nyumba.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa uzuri, muziki umekuwa, Tunaona vijana wengi sana ambao walikuwa wanafanya zamani, ukiingia kwenye show wewe ndo unalipa. Wewe unaenda kufanya show, kuimba, kutumbuiza waliokuja, lakini wewe ndo unalipa. Lakini sasa hivi watu wanalipwa hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya show. Kwa hivyo muziki umekuwa ni maisha. Mtu anaweza kutengeneza maisha kwa kutegemea muziki peke yake. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri ambalo naliona mimi.
Kitu gani ambacho unakipenda kuhusu Bongo Flava? Wewe kama Sadiq.
Kitu ambacho nakipenda kuhusu
Game ya mziki ya. Kitu gani?
Yani how? Kitu gani vipi? Kwamba aina ya muziki au
No. Yani industry yenyewe.
Yani industry yenyewe.
Kama hapo umesema imekuwa watu wana magari nini nini.
Kitu ambacho ni kizuri kwa Bongo Flava ajira. Ajira.
Tuzungumzie uandishi. Kila mtu na maandiko yake, okay? Mziki wa zamani ukiniuliza mimi hapa wakati tunaanza, mziki ulikuwa wa message nyingi sana. Au sio? Yaani ukimsikiliza mtu unaona kwamba jamaa ameandika.
Yeah.
Lakini mziki wa siku hizi ni vitu rahisi rahisi. Tulikuwa tunaongea siku moja na Ambwene tukasema, Ambwene akawa anasema kwamba mimi sipendi mtu ambaye anasema mziki wa zamani ni mzuri. Si unajua wale wazee wa zamani, ah bwana mziki wetu bwana. Unajua za vile? Kwa sababu mziki ni mziki. Lakini mimi sitaki kuwa mtu ambaye Ambwene anamzungumzia na ambaye hampendi, lakini nasema kutokana na maono yangu, si ndio?
Yeah. Na maoni. Sawa sawa.
Tunakubaliana kwamba mziki wa zamani ulikuwa unaandikwa vizuri zaidi, kimessage zaidi kuliko mziki wa sasa hivi?
Yeah, kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa. Yaani hiyo hata ukimuuliza mtu
Kabisa. Muziki wa zamani watu walikuwa wanaumiza vichwa, wanaandika.
yani ni kweli kabisa.
Lakini sasa muziki wa sasa hivi umekuwa ndo wanaita commercial, biashara, ufanye tu papap, watu wapende kwa wakati huo, upate show kwa wakati
Kwa sababu watu wanaangalia
Chukua hela zako.
huo, uchukue hela zako.
upige zako usepe umalize.
Ndio ilivyokuwa. Hawatengenezi muziki wa kuishi, kwamba muziki uendelee kuishi, mimi nikupe burudani wewe kwa miaka 10 alafu mimi sijapata kitu.
Na hapo mimi nataka niongeze kitu.
Haiwezekani. Nafanya simple simple ambacho kitanifaidisha mimi, sababu ni
Okay.
Nataka niongeze kitu mimi hapo hapo.
biashara.
Kuna ile nani zaidi ile ambayo inafanywaga sana Radio 1 nani zaidi. Unakuta labda huko amewekwa Jmo huko Solo Seng. Kutokana na uandishi anaosema Salama ilifikia hatua mpaka watu wakasema bwana kama sometime unabidi mtu apangwe ili ionekane tu, lakini unakuta wote wakali hivi. Kuna ukweli, ulikuwa kuna ukweli wote kwamba ile simu zinapopigwa nani zaidi, yani kama MwanaFA ni sasa siku moja MwanaFA na FDQ, yani kula zilikuwa zinaenda mpaka zina yani moja moja.
Kupangwa hau, yani matokeo kwamba fulani ndo kashinda.
Kwa hiyo ikafikia hatua kuna siku mpaka yalikuwa yanarudiwa mashindano, siku nyingine nyewe mnasema mnarudia hivi.
Wanapelekana mbio. Sasa Kuna wakati tulikuwa tunafanya hivyo miaka ya 2000 mwanzoni na ni zaidi, ilikuwa pia tunapokea SMS, tulikuwa tunapokea pia fax. Ushanielewa? Kwamba nani zaidi, mtu anatuma fax, anatuma SMS. Nakumbuka kuna wakati tulipambanisha, kama sikosei ilikuwa ni Sugu Mr. 2 na Professor J, ilibidi waje studio.
Wacha.
Wao wenyewe wamesema tunakuja kwa ajili ya sababu hizi mambo yaani kwa ajili ya kusimamia kwamba nani atashinda, kwa sababu hii habari ya kusema SMS sijui nini mnaongeza.
Promo.
Baadaye ikaenda uongozi wakaona kwamba SMS sijui fax zisitumike, itumike simu tu ambayo unamsikia mtu live akisema Jmo zaidi, Solo Thang zaidi.
Anapiga.
Sasa pale unaitengeneza vipi? Kwa sababu ikabakia simu tu.
Nani alishinda hiyo siku?
Nani alishi hiyo ilikuwa JMO, mimi nilisikia hiyo ilikuwa
Ilikuwa sikumbuki vizuri, lakini
Sasa hapo hapo
ilikuwa noma.
hiyo ndo mlirudiaga nini?
hata wewe ni
Hajajibu swali jamani, acheni kurukaruka kama popcorn. Nani alishinda?
Sikumbuki, lakini kuna mpambano, ngoja nikumbushe mpambano mmoja mkali sana ulitokea ukaleta maneno mengi ya dance haya uoga sana FM Academia sio inatwanga inatokeaga balaa kabisa.
hajataka kusema.
Useme Chuchu Sound kipindi kile na au anapiga miduara.
Na kina Omari Mkali sijui.
No, Njenje.
Njenje.
Na Njenje.
Njenje walifika mahali wakasema kabisa sisi hatutaki.
Msitushirikishe.
Msitushirikishe, kwa sababu kwenye upande wa band huwa inaharibu kabisa biashara. Ina maana watu wakienda kwenye show wanatambiana kweli kweli kwamba sisi tumewashinda na vitu kama hivyo. Sasa mpambano ambao ulikuwa ni balaa ilikuwa ni kati ya Mr. 2, Sugu na Dudu Baya. Imagine.
Acha.
Alafu uliza nani alishinda.
Dudu Baya.
Ilikuwa balaa.
Ndio alikuwa na ile nyimbo mwanangu na nizamu ile moja tu. Maana yake Sugu alikuwa nazo nyingi tu.
Mwanangu nani ile peke yake ilimmaliza Sugu. Ikawa balaa kubwa sana, ikawa balaa
Najua Sugu alikuwa nazo nyingi tu.
Sugu lazima alikechi.
kubwa.
Unajua kukechi kwamba mtu alisema
Alisikia kapapo da no dafa.
Anyway, wewe ni mtangazaji ila pia na wewe lazima una kaushabiki fulani hivi ndani yake.
Hatari.
Nataka uniambie katika wasanii wa Bongo Flava ambao unawajua wewe, ni msanii yupi ambaye unafikiria ni mkali sana ila promotion yake haijawa bado nzuri?
Sio promotion haijawa nzuri, ila nashindwa kuelewa ni kwa nini watu anajijua, lakini watu ndo hawa, yani nahisi kama
hajijui labda.
Watu hawamuelewi pia.
kumuelewa wanavyomuelewa si yani sifa anayopata sio anayostahili. Jmo.
Jmo eh?
Jmo msanii mkubwa, anaandika hatari, lakini sasa sijui, yani yuko hapo tu katikati. Ashaini ile ya sana, lakini ni bonge la mwandishi.
Okay.
Jmo. Yeah.
Unakubaliana naye?
Yeye ndo hayo ni maoni yake.
Mimi nimekuuliza wewe.
Yeye amekuuliza wewe.
Hayo ni mimi najua Jaymo ni mkali na kuna watu wengine mimi nilikuwa namuuliza yeye. Don't get a back to me.
Ah ah. Da bro, what's up with him? Nimekuuliza unakubaliana naye simple. Nakubaliane naye au sikubaliane naye?
Nimemkubali idea yake.
Aha.
Simple and clear.
Yaani ehe, safi kabisa. Sio kwamba unaniuliza mimi, jibu.
Nimekubaliana na idea yake, yani maoni yake nimeyakubalia kwa sababu hata nikikataa na ameshasema hivyo
Sawa.
Abu.
haitosaidia.
Okay.
Okay.
Abu, sorry. Watangazaji kwa jinsi inavyojulikana, kwa jinsi ambavyo baadhi ya wao watangazaji wanavyokuwa ni watu watoto sana, mara nyingi wanakuwa.
Okay.
Unazungumziaje hilo swala?
Watangazaji kwamba ni watu watotos.
Watu watoto za. Nasikia tena kwenye redio Abu, usiwadanganye hawa, mimi nipo hapa.
Sasa unaniuliza kwa watangazaji wengine, sio?
Yaani
Na wewe
Wewe si
wewe hapo kwamba wewe si
mwenyewe
mtangazaji.
mtangazaji, yani watangazaji wana rumors kwamba, yani sio rumors,
Yeah.
una mademu wangapi?
yani watu watoto yani.
Mimi nina mke na watoto wawili.
Mademu wakati unaanza ulikuwa na
Madem sina demu hata mmoja.
Watu unaanza.
mademu wangapi?
Sasa sikumbuki kwa sababu
Lakini ilikuwa hatari.
sio, unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua sijui kuna uhusiano gani kati ya mapenzi na umaarufu. Yaani inabidi wanasayansi waingie dipo wana nini.
Watu wanapenda tu kuwa maarufu, simple.
Sio sasa unapenda kuwa maarufu, ukiwa na mimi utakuwa maarufu.
Of course.
Yaani hata kama watu kwa maarufu, ila sifa kwake kwamba anatoka na mtu maarufu.
Na yani lazima naye awe maarufu.
Hilo lipo, lakini sasa inategemea na wewe mwenyewe unavyolichukulia. Kama unakuwa namna gani, sababu kama ningekuwa hivyo toka mwaka 99 miaka 17, sasa hivi ningekuwa hichi kipindi labda tungefanyia hospitali kama ningekuwa mtu wa mademu.
Yeah, ulikuwa unawaita Abu afu wanasubiri pale nje. Wanapiga simu nini? Unamuuliza umevaa nini?
Umevaaje?
Anasema
Ukija unapita unaangalia alipovaa kama namna gani, unarudi ndani unaambiwa bwana niko busy, kumbe ni wewe ndo umetoka. So unajua zamani kuma Facebook, Instagram hamna.
Ay, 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 ay. Salama hiyo kodi kama, Salama hiyo kodi kama aliistukia sasa, kwa sababu alivyosema akasema Salama kama kakusolo.
Hawa ndio ilikuwa mitikasi yao.
Unajua zamani mtu anakuja kuangalia kujui, si hamna Facebook, hamna Instagram, ya picha yako hajaiona popote, sauti tu
Kuna siku uliona nini?
Yeah.
unasikia. Kwa hiyo unatoka unaangalia, afu unarudi unaambia bwana niko busy. Kumbe umeona hiyo.
Katika AKA zako ambazo umeshawahi kupewa, ipi ambayo unaipenda zaidi?
Naitumia mpaka leo kwa fujo, na ndio ilizaa kwa fujo DJs na ipo mpaka leo.
Kwa fujo.
Na hiyo alinipa, sio alinipa, na alizungumza tu bila yeye mwenyewe kujua, lakini mimi nikaichukua. Inspector Harun Babu alinitengenezea jingo, alafu mwisho akawezia Aboubakar Sadiq kwa fujo. Basi yani yeye aliona akafanya kitu simple, lakini mimi nikaichukua ile ikawa Aboubakar Sadiq kwa fujo, ikaishi mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Katika sehemu ambayo unafanyia kazi samani, ukiwa mtangazaji mahiri, watangazaji mahiri wako wengi sana katika kisima ambacho wewe upo, na wengi wao wanaishia kwenda kwenye mashirika makubwa ya habari duniani.
Yeah.
What happened kwako wewe? Ni kitu ambacho ulikuwa hujawahi kufikiria unafanya, au pengine kwa sababu umejiegesha kwenye mziki zaidi, opportunities na kuwa ziko limited, ama ni nini?
Yeah. Yeah, hilo la kuwa kwenye upande wa music zaidi pia inaweza kawa sababu, lakini pia ni mtu ambaye sikuwahi kufikiria kuishi nje ya nchi. Yani nahisi kwamba kule na story ninazopata maisha si rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu bora hapa Tanzania hata ukipata tatizo kidogo kuna shangazi, kuna mjomba, kuna kaka, kuna dada, kuna baba, kuna mama, lakini
Lakini ukipata contact nzuri, si unaenda kama contact nzuri, nyumba unalipa usafiri, asubuhi ukiamka mshahara mzuri, si unaenda?
inawezekana, lakini si kitu ambacho nimekifikiria sana kwenda kuishi nje, yani kabisa sina mapenzi hayo ya kuishi mbali na nyumbani.
Okay. Kitu gani ambacho unajivunia zaidi wewe mwenyewe
Kwenye nini sasa?
kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu ninajivunia kwamba mpaka sasa hivi nina familia na mke na watoto wawili.
Huyu wa pili huyu au wa kwanza?
Mke, mimi na mke mmoja tu. Since nimeoa, na nilioa nikiwa na miaka karibia 21, nikiwa mdogo sana, watu wakajua hii haifiki mahali.
Sasa nakumbuka.
Hii kila mtu akiamka asubuhi anajua leo au kesho, leo kesho, lakini mpaka sasa hivi imesurvive na ina matunda safi.
Watoto wangapi? Okay.
Wawili, mmoja ana miaka 11 Asam, na mdogo ana miaka 2 Asad.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kufikiria kituo kingine chochote kwa hapa kwa Tanzania kwenda kukifanyia kazi tofauti na Radio 1?
So far Radio One ndo kubwa na najivunia kufanya kazi kwenye kituo ambacho kinaongoza namba 1, kituo kikubwa kabisa. Kwa hivyo labda sijui, lakini Hatuwezi kuongelea ya mbele kwa sababu hiyo wanaita ghaib, sio kwamba ni kitu ambacho sikijui, lakini mimi nafurahi pale ambapo nipo.
Wakati ndo umeoa hiyo 2001 2002 ulivyokuwa mdogo sana, magazeti ya bei rahisi kama yalikuwa yako sana na wewe hivi. Unaweza yani ilikuchukua nini kuweza kudeal na vitu kama hivyo, kuweza ku maintain ndoa yako, kuweza ku maintain status yako, kuweza kufanya kazi yako vizuri na mpaka leo uko na mke wako? Siri ya mafanikio yako ni nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanatoka kwenye magazeti, magazeti yanasababisha ndoa zinavunjika, wapenzi wanaachana, mambo hayaendi. Wewe uliwezaje kufanya?
Sijui niseme nilizoea, kwa sababu mwanzo kabisa unaamka asubuhi, unashangaa watu wanakuangalia sana, unasema kwani leo nimefanyaje? Ukienda unakutana na gazeti kwamba limekuandika muogopeni mtu huyu ni hatari kwa wanafunzi. No. Inakudisturb. Inakudisturb sana, unakosa raha. Unaenda kazini unakuwa unafanya kazi kwa mawazo na nini. Lakini baadaye nikaja nikaona nifunge vioo tu. Unashika gazeti unacheka, unaachana nalo. Kwa sababu ukisema udeal navyo sana na walikuwa na mtindo mmoja, sio kama siku hizi nafikiri wamepunguza. Zamani wanakuandika vile ili uende. Ukienda wanakupiga na picha tena, alikuja, alifanya hivi. Kwa hiyo unazidi kuwaongezea story.
Wacha.
Kwa hiyo baadaye mimi nikaona niachane nao tu.
Unafikiri waandishi wanapofanya hivyo wako sawa au kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo?
Ikafika mahali si sawa. Si sawa kwa sababu unaweza ukaandika tu kitu kirahisi tena haina ukweli wowote, wewe ukaandika tu kirahisi ili mradi uuze, lakini hujui kwa namna gani unaweza ukamdisturb.
Yaani unaandika story ambayo haina ukweli, wewe kwa sababu gazeti lako uuze. Alafu hicho kitu ndio kimeenea sana siku hizi.
Mimi kuna wakati nilipigiwa simu
Walikuwa wanakuandika kuhusu nini? Mara nyingi.
mara nyingi ni kuhusu Totos.
Totos.
Na kuna moja ambayo mpaka nilikuwa disappointed kwa sababu babangu ni mtu anayeniamini sana na yani ni mtu fulani mpole, na alinipigia simu akaniuliza nijibu tu hiyo ni kweli si kweli. Waliandika Aboubakar Sadiq ndani ya picha za ngono, heading kubwa, mpaka babangu alichanganyikiwa. Lakini baadaye ukiingia ndani kwamba wanasema wale wanaoonyesha kule kwenye hivi vibanda kwamba walikuwa wanarekodi kipindi changu Weekend Show, wanaweka sauti kubwa ya Weekend Show, lakini huku wanaonyesha vitu vingine.
Aya.
Lakini kichwa cha habari kilikuwa tofauti. Kwa hiyo mtu akiisoma ile mwanzo anajua ehe, jamaa kashakuwa porn star sasa hatari.
Okay.
Ah, bana noma.
Tu redio kidogo. Kwamba Radio One ni moja kati ya redio za kwanza kabisa za binafsi za FM. Saizi kuna redio kibao.
Nyingi sana.
Unafikiri Radio One bado inaendelea kubaki pale pale sehemu yake iliyopo kwenye kwa swala zima la kufungua milango especially kwa vijana, ama enzi zimebadilika?
Kufungua milango kwa wasanii, kufungua milango kwa
Kwa wasanii, vijana, ajira. Si unajua zamani watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye redio walikuwa watu wazima mzee. Una miaka 17 nani anakupa kazi Abu?
yeah, na ni kweli. Na hiyo bado, kwa sababu hata ukitazama redio nyingi sana ambazo zinafunguliwa sasa hivi wanatoa macho pale Radio One.
Kabisa wanaangalia mtu.
Wanajua kabisa kwamba nikimpata mtu kutoka pale atafanya kazi tofauti na vituo vingine. Yeah, kwa hivyo bado watu wanapita pana, ukipita pale ukitoka unakuwa mtu safi kabisa.
Okay.
Kwa sababu kuna watu ambao wako strong, wa viongozi ambao wanajua kusimamia maadili na ni redio ambayo inasimamia maadili nafikiri kuliko redio nyingine yoyote Tanzania. Huwezi kukuta mambo ya ajabu ajabu Radio One.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe Aboubakar Sadiq? Is it sauti yako? Is it kwa fujo DJ? Is it miwani? Is it mke wako?
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe Abu?
Nafikiri sauti na aina ya utangazaji wangu, kwa sababu niko tofauti na watu wengi. Mimi nafanya show za mchana, lakini ukisikiliza hizo show za mchana hapo watu wengi ni kama wanaigana mpaka maneno mpaka sauti kila kitu. Lakini unapomsikiliza Aboubakar Sadiq unapata kitu tofauti kabisa. Aina ya music ambayo naicheza ni tofauti kabisa, kwa sababu mimi niko toka juzi.
Tunafanya niwe namsikiliza Abu siku hizi.
Niko toka juzi, jana nilikuwepo na leo pia nipo. Kwa hiyo nikikuchambulia mziki naanzia mbali, tofauti na wenzangu ambao wanafanya vizuri sikatai, lakini wao ni sasa hivi watakupa vitu vya sasa hivi sasa hivi tu, hawezi kukurudisha kule.
Okay.
Yeah.
Mtangazaji.
Unamwambia nini, sorry, unamwambia nini kijana ambaye sasa hivi anakuangalia anataka kuwa mtangazaji kama wewe?
Namkaribisha, ni kazi nzuri sana kwa sababu hakuna kipindi kinachofanyika kwa masaa 5. Yaani kipindi kirefu sana masaa 3, kikizidi sana 4 hapo, na si sana, lakini masaa 3 umemaliza kazi unafanya mambo yako.
Matatu.
Kwa hivyo ni kazi fulani rahisi, lakini pia Uwe mjanja, uwe na akili, ujue kuongea, uwe yani uwe sharp. Yeah.
Ni mtangazaji kwenye
Hivi unafikiri samaki anapataga kiu?
Anaishi ndani ya maji.
Kwa hiyo no kiu, eh?
Hawezi kupata kiu.
Okay.
Yeah.
mtangazaji ambaye anakuinspire, ambaye yuko kwenye kituo kingine ambacho sio cha kwako, ambaye unatamani kufanya naye kazi.
Kwa sasa hivi ambaye natamani kufanya, nishafanya naye kazi sasa.
Mmoja tu.
Millard huyo?
Umeelewa? Millard. Millard ndo habari ya mjini kwa sasa. Hiyo hakuna mtu anaweza
Unafikiri kitu gani kilitokea Abu? Kitu gani kilitokea mpaka Millard akaondoka pale? Kwa sababu Millard ni jembe, au sio?
Sana, sana.
Wote tunajua toka hata alivyoanza zamani alikuwa jembe.
Yeah.
Unafikiri kitu gani kilitokea mpaka Millard akaondoka?
Manunuzi tu. Si waliona kuna mtu mkali wakanunua nafikiri. Yeah. Ni masuala kwa sababu ni kijana anatafuta maisha. Kwa hivyo hawezi kung'ang'ania sehemu moja tu kusema
Ndo hapa.
ndo hapa hapa. Mpaka watu walifika dau akaondoka.
Wewe hamna mtu aliyewahi kufika dau?
Hujawahi kufuata?
Mimi mgumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Radio One naamini ni kituo kikubwa na chenye heshima. Na unapotaka kunifuata mimi kuning'oa, ni lazima ueleweke. Different ya 200,000 3 mi kwangu sio issue.
Sio, si pesa. Laki si pesa.
Na laki si pesa.
Kitu gani chingine unafanya ukiachana na kutangaza, ukiachana na Radio 1 katika muda wako wa free? What do you do?
Mi unajua nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, ingawa ni mtu wa Tanga, lakini kwa biashara iko kwenye damu. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara na duka la dawa na duka la vyakula, ninauza unga, yani unga wa sembe.
Wacha. Wow, umemalizia vizuri sana. Bidhaa halisi.
Bidhaa halisi kabisa.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini tena?
Yeah, hivyo. Na duka.
Kwa hiyo most of the time kama hauko kazini, kama una siku mbili tatu unaenda zako kule.
Yeah, nasimamia biashara, kwenye biashara.
Na biashara inaenda kwa sababu ni wewe, wanajua kwamba ni ya kwako.
Wanajua lazima pale unaweka kitu ambacho kitakutambulisha ili waje vizuri, waje vizuri.
Kwa hiyo inaitwaje hiyo?
Kwa fujo, yani mimi kwa fujo ndo brand yangu.
Kwa hiyo
Yeah.
ushawahi kupewa rushwa ili mtu aweze upige wimbo wake kwenye redio?
Hapana, sijawahi. La, unajua sijui labda
Kabisa.
Hata ile asante, yani kuna ile tu bana hii blaza minya.
watu wanaizungumzia, unajua rushwa ni kwamba nikupe, tunafanya mazungumzo bana, nikupe ni kiasi fulani ili nipige.
Ili upige.
Lakini kuna zile unafika club unakutana na bwana Ambwene anakununulia kitu, soda, sio mbaya.
Haunywangi pombe eh?
Mimi sinywi kabisa kabisa.
Kabisa. Lakini wewe mtu wa Arusha, kwa hiyo tunajua masinema fresh.
Sana. Sana, mtu wa movie sana.
Si ndio?
Mimi movie ukinikosa kazini nyumbani basi nifuate.
Basi sawa, yani kama umeamua kuwa mpumbavu basi acha wote tuwe wapumbavu tu fresh, haina noma. Siasa mwaka huu mwanangu, au sio? Mwamko mkubwa.
Yeah, patashika.
Mpira kama unavyoonekana upo kati.
Na watu wa kaskazini mnaonekana kuwa mmechachamaa kweli kweli. Niambie wewe unaonaje hili swala?
Siasa sasa hii unajua mimi ni mtu ambaye sipendi mambo rahisi rahisi sana, ndio maana hata nyimbo ninazosikiliza za kina FA nataka kusikiliza nyimbo ngumu kwamba nisumbue kichwa kwamba hapa kamaanisha nini. Kwa hivyo hata uchaguzi miaka mingine ilikuwa imepita ambayo mimi nimeshuhudia, ilikuwa nyepesi nyepesi tu, tunajua tu kwamba mtu fulani ndo atakuwa rais. Lakini kwa sasa hivi so far hatujui nani atakuwa rais. Ndio kitu ambacho nakipenda kwamba watu wawe kwenye, yani siasa iwe siasa kweli, kuwe na mvutano, sio mambo rahisi. Kwa hivyo sasa hivi kidogo naona tumeingia, tunafurahishwa na kile ambacho kinaendelea.
Unafurahishwa. Okay. Lakini unajua kura yako utaipeleka wapi?
Najua kabisa.
Nyumbani. Umemsikia?
Angalia, hujaona huko.
Umetisha sana. Kitu gani unafanya mara nimekusoma.
Fungua macho kwanza, hujaona, ulikuwa hujaona. Sawa.
Kujitangaza huko. Kila mtu na mambo yake, au sio? Kitu gani huwa unafanya asubuhi kabisa ukiamka? Unashika simu yako ama unavaa miwani?
Miwani kwanza.
Miwani kwanza.
Yeah, yani ni kitu nimekizoea sana. Kwa sababu navaa toka na miaka 6, darasa la kwanza. Kwa hivyo yani bila miwani sifanyi chochote.
Nice one.
Yeah.
Sisi tumefurahi sana kumekuja kuongea na sisi.
Okay.
Na yetu matumaini watu watajifunza vitu vingi kutoka kwako, kwa sababu hakuna kitu kigumu katika industry kama kuweza kumaintain, okay, kutoka siku ya kwanza mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Bado you are the same person,
Yeah.
Yes.
unaongea vile vile, bado unavaa miwani na vitu kama hivyo.
Yeah, ana nguvu anaonekana.
Yeah.
Sema tofauti tu ni kwamba ulivyoanza kazi ulikuwa unapenda CCM, sasa hizi unapenda Chadema.
Mabadiliko.
Kuna ubao wetu ule pale. Tunaomba utuandikie kitu chochote, wazo lolote ambalo unafikiri
Wazo.
Lolote tu.
Kitu chochote ambacho unakifikiria ambacho pengine kimekusaidia katika maisha yako kutoka point A kwenda point B, labda kitu mtu alikuambia
Yeah.
Au message tu yoyote kwa mtu yoyote ambaye yeah.
au message yoyote au ujumbe wa kanga kama unao, panua paja mkwaju waja, pia fresh.
Okay.
Unaweza kuandikia pale. Alafu andika jina lako kisha sign.
Okay.
Yeah. Anything, my man.
Abu umesikia alivyoambiwa?
Naweza kama umeandika manani kanga ya kwanza ulomnunulia Mamare.
Sasa mbona hii?
Si unakumbuka ilikuwa imeandikwaje kanga?
Sijai kumnunulia.
Ah, basi itakuwa watu kuna nani?
Ukipenda boga penda na ua lake.
Kuna watu watakuwa wanamwandikia.
Haijaandikwa ukipenda boga penda na ua lake. Wewe si mtu wa Tanga bwana.
Break up to make up. Kwa fujo. Sawa, umetisha.
Yeah.
Tunashukuru. Break up to make up.
Okay.
Yeah.
Tisha.
Let me give you a hug. Achana na chaki kwanza. Haya, nipe chaki.
Bro.
Eh, bwana poa sana.
Asante, karibu sana.
Poa sana brother.
Asante. Poa poa.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Abu, ubarikiwe bwana. Mlango huu hapa.
Ya, shukran.
Mimi naomba jamani nikaangalie jikoni kuna nini.
Poa.
Angalia kwanza.
Ah.